Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Tunapoenda hewani, Rais William Ruto ambaye ni amri jeshi mkuu ametumiwa ujumbe mbaya akiwa Ikulu na majukumu yake kama rais. Kuna ujumbe hapa ambao rais ametumiwa na ni ujumbe mbaya, na yule ambaye ametuma ujumbe huu sio mwingine ila tu ni aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Gachagua alikuwa kule Uingereza na sasa hivi amerudi Kenya baada ya kukatisha ziara yake ya mwezi mmoja, akaifanya kwa wiki moja, akarudi katika taifa la Kenya. Ujumbe huu mbaya ni upi? Naomba tumsikize kwa sababu ujumbe huu utaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize.
The Presidential Escort Unit is a demoralized lot. It is demoralized because one, Kipchumba Murkomen, Eliud Langat, and an immediate escort commander, Mayo, have ethnicized that unit. Nearly all officers are from one community where the president comes from. The problem of the security of William Ruto is that he has a CS Interior who is naive, childish, and juvenile. In the inner circles of the ministry, I am told he is called the Minister for Entertainment, Waziri wa Sherehe. Security chiefs are telling me he is not available to be briefed on the security of the country. And when he is available, he does not comprehend security briefs. He is known for party after party.
Ujumbe huu mbaya ni wa Rigathi Gachagua, ametuma Ikulu ya Rais William Ruto huku akidai ya kwamba ulinzi wa Rais William Ruto ni wa kutisha kwa sababu ya uwepo wa Waziri Kipchumba Murkomen ambaye haelewi, kulingana na Rigathi Gachagua, sio mimi, haelewi masuala muhimu ya ulinzi na kumuita Kipchumba Murkomen kwamba yeye ni waziri wa sherehe. Ikumbukwe Ruto ndiye alimchagua ama alimteua Murkomen kuwa waziri wa wizara ya usalama wa ndani. Kwa nini anazungumza hivyo? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe, sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi, na uwashe kengele na kuomba wakati ule tutakapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Ikumbukwe ya kwamba jana kulikuwa na sherehe. Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Kilifi, alikuwa anahutubia wale ambao walikuwa kwa hafla moja pale. Tukaona kijana mmoja ambaye aliruka akaingia kwa jukwaa penye Rais William Ruto alikuwa amesimama kuzungumzia wananchi, akamshika kwa bega, kisha baadaye tukaona ulinzi ukifika pale na kumuondoa. Sasa Rigathi Gachagua ameingia na kutuma ujumbe na kusema ya kwamba one, kulingana na Rigathi Gachagua ujumbe huu ndio mbaya, kwamba ulinzi wa Rais William Ruto shida yake anadai ni kwamba walinzi wote ambao wanamzingira Ruto wanatoka jamii yake ya Kalenjin. Namba 2, anasema Kipchumba Murkomen ni waziri wa sherehe, anadai hivyo, wala sio waziri ambaye anaelewa masuala ya ulinzi. Namba 3, anasema ya kwamba Murkomen hapatikani kupata daily briefs kuhusiana na usalama humu nchini. I want to put Rigathi Gachagua's remarks into perspective. Matamshi yake yanamaanisha nini? Gachagua is blaming Security Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen on what happened for Ruto yesterday in Kilifi. Anasema ya kwamba vile mazungumzo yake yapo ni wazi kwamba yaliyoshuhudiwa Kilifi wakati kijana mmoja alienda kwa jukwaa la Rais William Ruto ni kwa sababu ya Kipchumba Murkomen ambaye anadai ya kwamba hapatikani ili kukabidhiwa Mtasari tu kuhusiana na ulinzi wa humu nchini, yaani hashughulikii majukumu yake ya kiafisi kama waziri wa usalama wa ndani. Na hata mimi mwenyewe wakati nilikuwa nachanganua jana, niliweza kusema ya kwamba haiwezekani Ruto kufikiwa. Amiri jeshi mkuu, head of state, unajua yeye ni mali ya serikali. Alafu mtu mmoja anatoka penye anatoka, anaenda kwake. Mnahatarisha nchi. Ruto should be protected. Is head of state. Na wakati wa Nyota sijui nini, wakati walikuwa serikali na peana hela kwa vijana, hii Nyota sijui kama imeenda wapi sasa hivi. Tuliona kijana mmoja naye akimrukia Ruto kwa jukwaa, lakini akachotwa kama kuku. Alipigwa kiatu hapa Migori sometimes back. Kwa hivyo ulinzi wa Ruto unastahili kushughulikia masuala haya ili tusije tukaingia kwa majaribu. Namba 2, matamshi yake yanamaanisha nini? Triple factor. Vile anazungumza Gachagua analaumu uwepo wa walinzi kutoka jamii moja. Mimi sielewi hayo. Ni Rigathi Gachagua amesema kwamba walinzi wa Rais William Ruto wanatoka jamii ya Ruto. Sijathibitisha, hayo ni madai. Kwa hivyo wakati unatafuta ulinzi ambao unastahili, kuna mmoja anatoka tuseme Ukambani, anatoka Ujaluoni, anatoka Kisii, kuna experience ya kutosha kutoa ulinzi kwa mwanasiasa fulani, wala sio kuegemea upande mmoja ili kutoa ulinzi kwako. Kama ni ukweli, ni jambo ambalo linastahili kushughulikiwa. Niliona Inspector General wa polisi humu nchini Douglas Kanja alisema ya kwamba lazima kutakuwa na mabadiliko katika vitengo mbalimbali, haswa vile vinatoa ulinzi kwa Rais William Ruto, kwa sababu kile ambacho tulishuhudia ni kitendo ambacho hakiwezi kukabidhiwa nafasi yoyote, kwa sababu Ruto should be protected constitutionally. Hata umpende Ruto, hata umukatae Ruto, Ruto is the head of state and should be protected. What do you think? Je, unakubaliana na matamshi ya Rigathi Gachagua kwa kutuma ujumbe huo kwa Rais William Ruto kwamba Kipchumba Murkomen ambaye aliteuliwa na Ruto ndiye amefail kwa kazi yake? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.